Ehe, cheza. Mtazamaji wa Global TV, watoto ndio wanacheza katikati ya mto wa Morogoro, na mto huu umekauka baada ya mabadiliko ya tabia ya hewa. Uwanja mdogo kweli, chezeni hivyo hivyo, tujibaneni baneni wanangu.
Osu.
Hapa ni katikati ya mto wa Morogoro, maji yamekauka kutokana na mvua kutonyesha kwa muda mrefu. Watoto hao wameamua kugeuza eneo hili kuchezea kwa uwanja wa mazoezi.
Pembeni, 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 pembeni. Pembeni.
Haya, kapteni wenu aje tuzungumze kidogo, kiongozi wenu. Haya, wewe jina nani?
Ashrafu mimi na Solo.
Sasa mbona mnacheza uwanja, mnacheza mpira kwenye mto Morogoro?
Kwa sababu ndo unavyoona hali hii, maji yamekauka mtoni, uwanja hatuna, ndio maana tumeamua kucheza mpira katikati ya mto.
Sasa una wito gani kwa viongozi wa serikali?
Tunaomba watufanyie chochote tupate uwanja wa mpira tuchezee na mipira tusaidie.
Ili muweze kuibua vipaji vyenu.
Vipaji na vipo vipaji vingi.
Ndio, ndio.
Asante. Ni goli.
Mtazamaji wa Global TV, goli ndio hili.
Tulia kwanza, tulia sana.
Mto Morogoro ndio huu umekauka kabisa kabisa, naelekea kwenye daraja la Kichangani. Unaona, huu ndio mto unaonekana. Mto ndio huo. Ona wengine wameamua kuchota mchanga. Wameamua kuchota mchanga. Daraja la Kichangani ndio kwa wenyeji wa Morogoro wajua hili ndio daraja la Kichangani. Muona daraja ndio hilo. Daraja hapa linaonekana vizuri, kwani kulikuwa kuna nikiripoti kutoka Morogoro, Dunstan Shekidele, Global TV.